Mimi naitwa Arnold Benjamin Lema, ni mkurugenzi wa kampuni ya Labo Company Limited Clearance Agency. Nina miliki vile vile kampuni ya transport ya Arnold Benjamin Lema Transport. Kwenye hili sakata la magogo, nafikiri hii sio mara ya kwanza. Tulikutana tena na tatizo kama hili miaka kama 10 na miaka kama 3 iliyopita, ilikuwa 2017. Ninachoelewa, tunaweza tukatoa uthibitisho kuanzia mzigo wa import tunaopakia mpaka tunapokwenda ku offload na mpaka tunapopakilisha ule mzigo. Ushahidi upo. Mzigo unapakiliwa, madereva wanachelewa, unaanza kufanya booking ya kontena zile kwamba zimepakia magogo. Ushahidi upo. Inachukua siku ngapi? Iko ndani ya Kongo. Ushahidi upo. Unakuja kutoka, unafika Kasumbalesa baada ya magogo yale kupakiliwa, unakuwa cleared. Unakuta mnakaa tena siku kama 15, 20 mnasubiria escort ya Zambia. Dereva amechomwa kisu kwenye mbavu na tumboni, amelazwa kwenye hospitali ya Chingola. Sasa hivi ni siku ya 10. Jana wamepiga, juzi wamepiga tena simu madereva kule walikoambiwa wakapaki magari, imeletwa maiti imetupwa kwenye magari ya Watanzania.
Grayson Michael Wimile. Niko na mwenzangu hapa, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi madereva TADU, naomba ajitambulishe. Makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kuzungumza na nanyi kuhusiana na changamoto ya wafanyakazi waliobeba magogo. Tuko hapa kwa ajili ya kueleza madhara yanayowakuta wale madereva kule. Ni takribani sasa ni miezi mitatu na nusu au minne, madereva wako kule wanapata changamoto nyingi sana, wameacha familia, watoto wao wenyewe, hakuna huduma yote wanayopewa na serikali ya Zambia kwa kuzuia magari yale. Kwa hiyo wengine wapo wanaoumwa na hatujui lini serikali ya Zambia itaweza kuruhusu yale magogo yaweze kutolewa. Sasa kwa kuwa hakuna tamko maalum na baadhi ya magari ambayo yaliruhusiwa kwa dokumenti za serikali ya Zambia yaliruhusiwa yatoke kutoka Lubumbashi kuja Tanzania, kwa maana makuruhusu yale magari yavuke, na yenyewe tena yamezuiliwa pale na Konde, yamerudishwa tena yako kwenye parking zile za Wazambia kule. Sasa tunapenda kupeleka ujumbe kwa serikali ya Zambia, lakini tukiiomba serikali yetu ya Tanzania iingilie kati kwa dharura jambo hili. Sasa ni dharura kwa sababu watu wanataabika. Kuna uwezekano kutokana na hili tunaweza tukasababisha hata vifo. Sababu madereva wale wanaugua sasa hivi, vyoo hakuna. Kwa hiyo sisi kama vyama vya wafanyakazi CHAWAMATA na TADU kwa pamoja tunatoa tamko kwamba tunatoa angalau siku mbili kwa serikali ya Zambia iweze kuruhusu yale magari yaweze kuendelea na safari. Vinginevyo tutachukua hatua, na hatua yenyewe ni kusimamisha shughuli ili na wao waone uchungu waweze kuja kwenye meza ya mazungumzo. Wajibu ni wajibu wa serikali kuingilia kati, serikali ya Tanzania kufanya mazungumzo ya kina na serikali ya Zambia kupitia wizara zetu za mambo ya nje. Kwa hiyo kwa nini tumeamua kushinikiza? Ni kwa sababu ni muda mrefu sasa, tunazungumzia miezi minne, hawa watu wako nje ya nchi na hakuna hatua zozote ambazo serikali ya Zambia inachukua kwa ajili ya kuhakikisha ustawi wa wafanyakazi. Kwa hiyo hakuna namna, hapa tulipofikia hakuna namna. Tunajua kama tukishinikiza kwa kusimamisha kupeleka magari Zambia, Wazambia haraka sana watakuja na kufanya mazungumzo ya haraka.
Majina naitwa Mark Gama, ni mmoja wa waathirika wa gari zilizokwama Zambia. Kwa kweli kutokana na alivyoeleza Wenzangu waliotangulia, tumepata sintofahamu kwa sababu ya gari ambazo zimekwama Zambia. Ni gari nyingi sana ambazo zimekwama Zambia, ni zaidi ya gari 400, karibu zinaenda 480. Na sisi ukiangalia ni wamiliki wadogo na wakati. Hakuna hata mtu mmoja mwenye gari zaidi ya 100 au 200, hapana. Wote sisi ni wadogo wadogo. Na walio wengi, asilimia kubwa, wamekopa mikopo benki. Sasa hivi gari zina mwezi wa 4 ziko Zambia, hazijafika Tanzania. Na baadhi ya madereva wengine wameshaanza, kuna madereva karibu 20 na wanaumwa, na madereva hao 400 nao wameacha familia zao Tanzania. Na sisi hatuna nyenzo nyingine tena ya kufanyia kazi. Tuko hapa, mabenki yanatudai, mabenki yanatishia kuuza nyumba zetu, na hatuna kitendea kazi chochote ambacho tunaweza kuendelea kufanya kazi. Na walio wengi sisi ndio ajira zetu, hatuna ajira nyingine, na ndio biashara zetu, hatuna biashara nyingine. Tunasomesha, tuna familia. Sasa kutokana na hili ambalo limejitokeza, sisi kama wamiliki ambao ndio tumekaa hapa na kuona kwamba tatizo letu ni kubwa na tunaendelea kupata shida, tunaamua kusitisha huduma katika serikali ya Zambia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.